Mtazamaji wa Simulizi na Sauti, bado tuko msibani hapa kwa kina Dida, nyumbani kwa kina Dida, na nimekutana hapa na mfanyakazi wake wa dukani, alikuwa mfanyakazi wake Dida, anaitwa Alex. Alex, pole sana.
Asante, nishapoa.
Okay, ulipokea vipi taarifa za msiba?
Nilizipokea kwa sababu ni mtoto wa kiume. Haikuwa rahisi, lakini nitafanyaje na ni mtoto wa kiume. Ndio hivyo, dada yetu kashatutoka. Basi.
Okay, na mlikutana vipi na Dida mpaka akakuajiri kwenye duka lake?
Okay. Unajua mimi mpambanaji sana.
Yeah.
Alafu ni mfanya biashara mzuri. Kwa hiyo yule aliambiwa alafu akatafuta namba yangu. Mimi nilikuwa niko Kariakoo. Ya, akanipigia simu, akaniambia nipe namba yako. Na brother yangu mmoja anaitwa Kudanga alimpa namba yangu, akaja. Basi tukakaa tukaongea, tukaelewana. Hivyo nikadumu naye mpaka miaka 4 almost na miezi kama 9 hivi.
Miezi 9.
Yeah, miaka 4 na miezi 9.
Miaka 4 na miezi 9.
Yeah.
Na mlikuwa mnaishi vipi? Alikuwa na kuna changamoto, unajua mabosi changamoto za hapa na pale. Wewe kwa upande wako wewe na Dida mlikuwa mnaishi vipi?
Kiukweli tulikuwa tunaishi vizuri sana kwa sababu yule mimi simchukulii kama bosi, na hata yeye alikuwa ananichukulia kama mimi ni mfanyakazi, yeye alikuwa ananichukulia kama mimi mdogo wake. Changamoto zipo, hazikosekani, kwa sababu katika maisha huwezi kuishi siku zote mkaa mko perfect, eh? Kukosana kupo, lakini yani yule katika watu ambao nimefanya nao kazi, sawa, katika mabosi, yule ni bosi wangu pendwa kabisa kutoka moyoni. Yeah.
Na swala la kuhusu yeye kuumwa, ulipata taarifa alikuwa anasumbuliwa na nini ama ulikuwa unajua?
Na nilikuwa nafahamu muda mrefu. Yeah, alikuwa nafahamu kwa sababu mimi na yeye tunaongea vitu vingi sana. Alikuwa anakuja dukani ananiambia, Alex, mimi naumwa, naumwa, naumwa sana, nini, vidonda vya tumbo vinanisumbua. Basi naweza nikabwezea chakula pale akala, lakini pia asimalize kwa sababu alikuwa ni mtu wa kudokoa dokoa hali yani ile inavyotakiwa.
Na ilikuwa ni kwa muda gani hilo tatizo lilikuwa linamsumbua?
Muda mrefu kidogo, muda mrefu, kwa sababu kuna muda alikuwa anaenda kazini, akitoka kazini anakuja kwenye biashara zake, anakuja dukani, anakuja anaenda pabu, tunapitia pale, tunakaa, tunaongea, basi then anaondoka zake. Hivyo hivyo ilikuwa ni hivyo hivyo. Yani hivyo mwisho wa siku ikawa sasa akaniambia, Alex, mimi siwezi kuja kufanya huko movement hizo. Kwa hiyo duka hilo sawa, sawa. Mimi nitakuwa natoka tu naingia kazini na kuja narudi yangu nyumbani kwa sababu natumia dawa sasa hivi. Ananiambia sawa, hamna shida.
Okay. Na mara ya mwisho uliwasiliana naye ilikuwa ni lini?
Jumapili sio kuwasiliana naye. Sawa, nilikuwa naenda kumuona, alikuwa naenda nani shiki langu hapa Ubungo, nakuja kumuona kwao. Mara mwisho Jumapili tulikaa sana tukaongea.
Kwa hiyo mlionana mara ya mwisho alivyokuwa anaumwa, hali ilivyozidi kuwa mbaya.
Nilikuwa naye. Baada ya hapo Jumatatu alipelekwa nani hapa Palestina.
Okay, mtazamaji wa SnS, huyu ni Alex ambaye ni mfanyakazi wake wa dukani na Dida. Tutaendelea kukujuza mambo mengine yanayoendelea. Asante sana.